Ukiona jengo kubwa limejengwa na limesimama, jengo refu, ghorofa mbili, ghorofa tatu, ghorofa nne, ghorofa sita, watu wengi sana huwa wanasifia vioo vya kwenye ghorofa, paa, wanasifia lifti, lakini kitu kimoja ambacho wanakuwa wanakisahau kwamba lile ghorofa limeweza kusimama ni kwa sababu ya aina ya msingi ambao umewekwa pale. Hauwezi ukajenga ghorofa nane kwenye msingi wa ghorofa tatu, ni lazima jengo lako litaanguka. Hauwezi ukajenga ghorofa 10 au 20 kwenda juu kwenye msingi wa ghorofa tano, ni lazima jengo lako litaanguka na utaanza kusema saruji mbovu wamechakachua, mainjinia wahovyo. Lakini kitu ambacho umesahau ni kwamba kila kitu kinaweza kustahimili au kusimama kwenye aina ya msingi wake. Sasa katika maisha tunasema kila kitu kinaanza na msingi. Hakuna kitu ambacho kinaanza tu from nowhere. Ukikuta watu waliofanya mambo makubwa katika dunia walianza na msingi, walianza na msingi, na sio msingi tu, msingi imara. Tunasema kwamba hakuna ghorofa ambalo linaweza hatuwezi tukaweka msingi wa ghorofa katika ardhi yenye mchanga, lazima tu tutakuwa tuna faili kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tukiweka pale msingi wetu hauwezi kuwa imara. Ni lazima tutafute eneo ambalo lina udongo ambao ni stamilivu, ili tukichimba umbali mrefu tuweze kuweka nondo zetu zizame kwa kina ambacho kitaweza kubeba aina ya msingi ambao tunautaka. Sasa katika maisha au katika kutimiza malengo tunasema kila kitu kinaanza na msingi, na ndio maana katika somo hili tunaangalia nguvu ya msingi katika kutimiza malengo yetu. Big problem ni kwamba watu wengi wanakimbilia kwenye matokeo au wanakimbilia kupandisha kuta, wengine wanakimbilia kupiga paa la juu, kwa maana ya kwamba unakuta mtu anawaza kufanikiwa, anawaza kupata matokeo ya mafanikio, lakini anashindwa kujua au kuelewa aina ya mtu ambaye anatakiwa kufanikiwa ni mtu aina gani. Lazima kila kitu kianze na foundation. Tunasema ni kaburi peke yake tu ndio tunachimba kutoka chini juu kwenda chini, lakini kila kitu kinakuwa kutoka chini kwenda juu. Sasa ni lazima uelewe kwamba kuna nguvu, kuna umuhimu sana wa kufahamu umuhimu wa msingi ili kutimiza malengo yako. Sasa tunasema nguvu ya kwanza iliyopo katika msingi, tunasema ni nguvu ya utambulisho, identity purpose au power of identity, kwamba tunasema malengo yoyote yanaanza na utambulisho, kwamba hauwezi ukaanza kufanya lengo lolote kabla haujatambua ni nini ambacho unakitaka kwenye hayo malengo. Hauwezi tu ukasema nataka kununua gari. Kutaka kununua gari tunasema hiyo ni outcome, lakini tunasema identity maanake ni kuwa aina ya mtu fulani ambaye anaweza akayapata hayo matokeo. Tunasema James Clear katika kitabu chake cha Atomic Habits anasema mabadiliko ya kweli au mabadiliko sahihi ni yale ambayo yanatokana na sababu ya ndani ya moyo au ndani ya kitu, sio yanayotokana nje. Kwamba ukisema nataka kuanza kuimba, manake tunasema hiyo ni sababu, yani ni kitu ambacho ikitokea mtu amekukatisha tamaa utaacha kufanya. Lakini ukasema mimi ni mwimbaji, manake tayari identity yako unajiona wewe ni kama mwimbaji. Hata kama watu watakukatisha tamaa kiasi gani, au hata watasema sio mwimbaji, lakini wewe as long as unajiona ni mwimbaji, maanake foundation yako imeanza na kutambua kwamba wewe ni mwimbaji. Kwa kutambua identity yako kwamba okay, nina malengo, lakini katika haya malengo kwamba okay, nataka kufanikiwa, nataka kuwa na afya nzuri, nataka Nataka kufanikiwa kufikia kiwango fulani cha mafanikio, nataka kuwa na afya nzuri, nataka kuwa speaker, nataka kuwa mchezaji, nataka kuwa mwimbaji. Sasa identity tunasema badala ya kufocus kwenye kuwa mwimbaji, unaanza kufocus kwenye kitu tunasema ni aina gani ya mtu ambaye anafaa kuwa mwimbaji. Unataka kufanikiwa, maanake una focus, tunasema ni aina gani ya mtu ambaye anafaa kufanikiwa. Unataka kuwa na afya njema, maanake unaanza kufocus ni aina gani ya mtu ana afya njema. Kwa hiyo tunasema kwa kufanya hivyo, maanake inakusaidia, inakuwa inakusaidia kuto kukata tamaa. Failure to understand your identity, maanake watu ukishindwa kuelewa utambulisho katika malengo ambayo unayataka, maanake watu watakupa utambulisho ambao wewe sio utambulisho wako. Kwa hiyo ili ujenge msingi wa malengo yote lazima yaanze na utambulisho. Malengo yanaanza na utambulisho kwamba why am I supposed to do this, kwamba ni kitu gani kinanipushi kufanya jambo fulani, kwa maana ya kwamba nataka kufanya jambo fulani kwa sababu nataka kuwa mtu fulani. Kwa kufanya hivyo, kwa kufocus kwenye aina ya mtu unayetaka kuwa, itakusaidia hata pale ambapo zoruba zinaibuka hauwezi kuishia njiani. Lakini jambo la pili tunasema ni discipline. Tunasema ni discipline kwamba msingi, tunasema mafanikio yoyote yanajengwa kwenye msingi wa nidhamu. Tunasema mafanikio yote yanajengwa kwenye msingi wa nidhamu. Baada ya kujitambua kwamba, baada ya kutambua kwamba ni aina gani ya mtu unataka kuwa, baada ya kutambua ni aina gani ya mtu unataka kuwa au aina gani ya mtu ambaye anafaa kufanikiwa, manake utaanza kujenga nidhamu. Manake ni nini? Kwamba utakuwa unafanya aidha unataka au hautaki, lakini kwa sababu unataka kuwa mtu fulani, kwa sababu unajiona ndani yako wewe ni aina ya mtu fulani, manake utatamani kufanya vitu ambavyo vitakuwezesha kuwa aina ya huyo mtu. Tunasema utafiti uliofanywa na chuo cha Duke unaonyesha kwamba inachukua zaidi ya siku 66 kwa mtu kutengeneza tabia mpya. Manake kujenga utambulisho mpya itakugharimu siku 66 mpaka 90 tunasema. Manake ni kama miezi 3 hapo. Si rahisi, haitokei tu kwamba eti mtu amefanikiwa. Mtu utaanza kufanikiwa pale ambapo utaanza kujiona ni mtu uliyefanikiwa. Lakini ukisema nataka kufanikiwa, ikitokea umekutana na failure, umekutana na breakdown, utakata tamaa. Tunasema watu ambao wametambua utambulisho wao ni watu ambao wanaweza kutengeneza nidhamu katika kuelekea kutimiza hayo malengo yao. Maanake tunasema kuna mtaalamu alishawahi kusema kwamba life can knock you down, but it's your decision either to remain on the ground or to stay and to fight back until you make things right, kwamba maisha yanaweza akakufanya uanguke chini, lakini kuchagua kusimama juu na kupambana mpaka vitu vikae sawa ni jukumu lako. Maanake hiyo ni nidhamu, tunasema na ni automatical self discipline. Kwa nini? Kwa sababu umeshatambua msingi wa kile unachotaka, kwamba nataka kuwa aina ya mtu fulani. Kwa hiyo aina ya mtu fulani afanye vitu, afanye 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mtu ambaye aina ya mtu ambaye anafanikiwa afanye vitu ambavyo vitamfanya asifanikiwe. Kwa kufanya hivyo, maana yake nitatengeneza nidhamu. Nitatengeneza nidhamu ya muda, namna nitakavyokuwa natumia muda wangu, namna nitakavyokuwa natumia fedha zako, utakavyokuwa unatumia fedha zako, utakavyokuwa unatumia nguvu zako, maanake kwa sababu umeshajua identity yako, maanake identity itakusababisha utengeneze self automatic discipline. Lakini jambo la tatu tunasema ni nguvu ya ustamilivu. Tunasema nguvu ya ustamilivu. Kama nilipokuambia mwanzo, hauwezi ukajenga gorofa 10 au 20 kwenda juu kwenye msingi wa gorofa unaoweza kubeba gorofa 2. Ni lazima tu jengo litashindwa, ni lazima msingi utashindwa kustahimili na jengo litaanguka. Ukiona watu wamejenga gorofa limepaa sana juu, manake msingi wake ulikuwa imara, walidesign msingi ule specifically kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gorofa hilo linaweza kukaa. Sasa na wewe katika kujenga gorofa la malengo yako ni lazima uhakikishe kwamba haupandishi paa katika msingi ambao unaweza kustahimili gorofa 2 kwenda juu.
Hakikisha kwamba kama unataka kuwa aina ya mtu fulani ambaye ni extraordinary, manake jua kwamba unatakiwa kujenga msingi ambao utaweza kustahimili. Manake ukikuta ghorofa mafuriko yamepita, zoruba zimepita, upepo umepiga, lakini halijaanguka, ni kwa sababu msingi wake ulikuwa imara, ulijengwa kwenye tunasema kwenye hali ya kutambua, identifying the identity, lakini pia building self automatic discipline. Sasa kwa kufanya hivyo, maanake inatengeneza kitu tunasema resilience, maanake tunasema ustamilivu. Ili uweze kustahimili, usikimbilie kupandisha paa, usikimbilie tu kupandisha paa. Watu wengi, vijana wengi sana wanataka fast success, kwamba tunasema fast success au shortcut za mafanikio. Tunasema sometimes shortcut can cut you, shortcut can be long cut, kwamba unakimbilia njia fulani, shortcut fulani ya mafanikio, lakini mwisho wa siku unajikuta unakuja kujuta. Kwa nini? Kwa sababu ulikimbilia mafanikio na ukayapata, lakini yale mafanikio yanapotea kwa ghafla. Kwa nini? Kwa sababu tunasema what comes in a short way will leave yani suddenly, lakini kile ambacho kinakuja kwa kuzingatia mchakato kwamba okay, tunaanza kujenga gorofa la malengo yetu, maana yake ni kwamba tunaanza kuhakikisha tunatambua msingi wetu, identifying the identity, maana yake msingi wetu tunataka uweze kubeba gorofa ngapi kupanda juu, au gorofa ngapi kupanda nini juu. Kwa kutambua hivyo, maanake itakusaidia kuweza kustahimili. Usikae na kuhangaika kutafuta, don't usifocus kwenye result. Shida kubwa watu wengi wanafocus kwenye result, lakini wanasahau mchakato wa kujenga msingi, na ndio maana ukiangalia kwenye ujenzi mwingi, gharama kubwa huwa inaenda kwenye msingi. Gharama kubwa ya ujenzi wa ghorofa huwa inaenda kwenye msingi. Kuna nondo, kusuka nondo, zege inaenda kwenye msingi, lakini kwenye ukuta hata gharama, hata ukiangalia kwenye ujenzi wa nyumba yoyote, tunasema gharama kubwa huwaga ipo kwenye msingi. Tunasema gharama kubwa huwaga ipo kwenye msingi, lakini kwenye kupandisha ukuta huwaga si gharama kubwa na haichukui muda sana, haichukui muda sana ukilinganisha na msingi. Kujenga msingi kunahitaji umakini wa hali ya juu, kwa sababu msingi ndo tunasema ni basic and fundamental ya kitu chochote kile. Tunasema kila kitu kinaanza na msingi, hakuna kitu kisichoanza na msingi. Yawezekana huko unataka kuwa aina ya mtu fulani. Sasa usikimbilie kwenye matokeo, usikimbilie kupata matokeo. Ni lazima ukubali kukaa chini kujenga msingi kwanza, ukubali kukaa chini na kuanza kutafuta ni kitu gani kinachokusukuma kufanya jambo fulani. Ukishatambua kitu ambacho kinakusukuma kufanya jambo fulani, manake utatengeneza nidhamu ya kulipata hilo jambo. Ukishatengeneza nidhamu ya kulipata hilo jambo, manake nguvu ya ustamilivu itajengeka ndani yako. Sasa unaweza ukajiuliza leo ni aina gani ya mtu ambaye unataka kuwa na pengine umekuwa ukikurupukia kupandisha paa na umekuwa ukikimbia hatua ya kuhakikisha kwamba unaimarisha kwanza msingi wako. Sasa ili tuendelee kujifunza kwa zaidi na kwa ukaribu, kama umejifunza kitu kwenye video hii, unaweza ukashusha comment, ukasubscribe, uka like, lakini pia ili uendelee kupata video zetu zingine.